Aende huko pembeni akazungumze huko ili asituzuge, maana sasa umefika wakati wa kuvuna kutoka kwa mashehe zetu. Baada ya hayo sasa, ndugu yangu Alhabib Sheikh Muharram, sasa uwanja huu ni wa kwako, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maisha ya dunia ni mfumo, na ni mfumo kamili ambao muasisi wake yule aliyeiumba dunia na vilivyomo. Kila mmoja alimtengenezea taratibu zake kwa mujibu wa walivyo. Wanyama wana taratibu zao, wanadamu wana taratibu zao. Mara nyingi hupenda kunukulu maneno ya watu wa somo la akida. Maneno haya nayapenda sana. Kullu masnu'in suni'a liyasira ala muradi sani'ihi wa kullu makhluqin khuliqa liyasira ala muradi khaliqihi. Unachokiona kimetengenezwa, amini kilitengenezwa ili kitumike katika malengo ya yule fundi aliyetengeneza hicho. Sambamba na hilo, kila aliyeumbwa ameumbwa ili aishi katika mifumo ya yule aliyemuumba. Hii maiki aliyeitengeneza kaitengeneza kwa lengo hili. Ikitokea kwa uhodari wako ukaamua hii maiki iwe kijiko, itakuwa umefanya balaa kubwa. Sasa unatilia mchuzi kwa kutumia hii, unachota. Na ndivyo aliyetengeneza kofia, lengo ivaliwe huku. Sasa wewe ukitengeneza ukaamua ile kofia uifanye kuwa soksi, haikubaliki. Na sisi tumekuja katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Sijaelewa. Na sisi tumekuja katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Nitarudi samahani kidogo. Mara nyingi huwa ninasema usikubali kufa kibwege. Usikubali kufa kibwege, pambana. Yaani umekosa vyote siku ya kiyama kwenye kikapu chako, vitu vitano visikosekane. Wakikagua wakichungulia swala imo afadhali. Yaani ukikubali kufa kibwege unakwenda siku ya kiyama hata swala una, mbaya kweli kweli. Sisi tukiomba dua huku tuna beti. Isikosekane swala. Lakini pia jambo la pili, usikubali ikosekane swala ya Bwana Mtume Muhammad. Kapu lako likichunguliwa zionekane swala za Mtume timu zimejazana. Jambo la tatu, usikubali siku ya kiyama panachunguliwa hakuna athkari, istighfari hivi kichungulia imo vipi uko tahalili zimo, la ilaha illallah, takbiri zimo, zimo alisemaga semaga, tasbih alisemaga imo. Yani hizi adhkari zisikosekane kwenye kapu lako. Ile kuwa mtu umejikwaa limetokea tatizo unamtaja shangazi yako mama, ile tubadilike, utakufa kibwege. Lakini usikubali siku ya kiyama sadaka hamna. Unakufaje kwenye kikapu chako hamna sadaka? Wewe hujatoa sadaka, wewe kila siku kazi yako kupokea tu, utakufa kibwege. Sadaka na wewe iwepo, toa na wewe. Sheikh Uthman bin Khamis au mashehe waruhusiki, hakuna viti maalumu. Lakini usikubali unakufa walau la tano ndio hilo, Hakuna birrul walidaini, yani hujawahi kumfanyia mema babako wala mamako. Hapa wenyewe wanasemaga katika walidaini wa inala, wanaingia na mababu wale wawili na mabibi wawili. Tena ipatikane dabo kwenye uhai, ukiwakosa kwenye nini? Kufa kwao, ile kuwaombea dua. Haya mambo matano muhimu. Sasa tukipata ofa kama hii, hii kweli mbaya.
Tunaposema tumekuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, tuchangamke kumswalia Mtume, yani mwili wako ujisikie raha. Abdullah ibn Umar imekuja katika Sahih Muslim anasema du'a ul abdil mu'min mu'allaqun baina as-samai wal ard wa la yurfa'u illa bis-salati ala an-nabi. Yani mpaka dua yako inapachikwa tu hapo, haiendi kule mpaka umswalie Mtume. Sasa unakuwaje mvivu? Au tuseme Kagere, ukiwatajia Kagere na Mahele watu wote wanajua nazungumza nini, labda Sheikh Kiburu peke yake ndo aelewe. Maalesh, mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tumekuja katika kumswalia Mtume, kumswalia Mtume, kumsifu Mtume, kumtangaza Mtume, maana yake ni kuyatangaza maisha yake. Safiyur Rahman Mubarakfuri wa mwenye kitabu kile Ar-Rahiqul Maktum na ile Rawdatul Anwar aliandika katika Ar-Rahiq pale akieleza sira ibara risalati allati hamalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-mujtama'i al-bashari, lengo yukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min ibadati al-ibadi ila ibadati Allahi wahda. Kwa tunapokaa katika darasa maulidi, amini hilo. Hii darasa tuko katika nini hapa? Kwa sababu tunamsoma huyo maulidi mwenyewe. Kwani anataka nini? Kaja kufanya nini? Katika jumla ya mafundisho ya Bwana Mkubwa Mtume Muhammad lipo somo la riba, kakabidhiwa na Allah. Mimi hii riba ndiyo nini na hukumu yake ni ipi? Mtume kaifundishaje? Meza hii ndio itakayotufundisha. Sasa tunaweza tukajifundisha kwa hivi viumbe tunavyofuga, sio kwa sababu wewe ndio mfugaji usijifundishe, japokuwa vingine hatufugi tunakaa navyo, lakini nasemaga hata yule kuku wa kienyeji mara nyingi watufugi, tunakaa nao tu, sababu asubuhi wewe viwanja na yeye viwanja. Kuku wa kienyeji tunakaa nao tu, hatufugi. Hakuna mtu anayejua jogoo wake, tunakaa wote tu ndani. Sasa kuna kuku na bata. Kuku akitembea watoto wake ataenda kutafuta mbele, akishafika hivi wapo, kunguru kashapitia. Lakini bata watoto wanakuwa mbele, anaangalia. Sasa tunakwenda kama bata. Rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Abdul Hamid Ibn Sheikh Muhammad Abi Bakr al-Burhani, sikusudi ukanielewa na kufanya mgambo chambo, au wewe unakuja kufagia uwanja, na hilo usiseme ufagii uwanja, unakuja kusema dini inasemaje kuhusu riba. Ombi, riba ni nini? A. B. Hivi riba yagawanyika? Na kama yagawanyika katika vipengele ipi na ipi na ipi na ipi? Khalas, utakaa chini, utakunywa maji, utasubiri lingine nitakalokutafutia. Marhaban.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalan, ana baina al-shuhuli al-khutaba kabni al-labun, wa ibn al-labun idha ma luzza fi qaranin lam yastati' sawlat al-budhi al-qanais, wa ibn al-labun la dhar'a yuhlab wala dhahra yurkab. Ndio mie leo nimesombwa na wanahitaji watu wa baharini, wimbi linalotembea wale mapapa wakubwa wakubwa. Sasa wimbi hilo huwa halikosi wale samaki wadogo wadogo kwa ajili ya kula vile watakavyoviacha wale mapapa wakubwa wakubwa. Sasa mimi ndio kile kijisamaki ambayo nafuatafuata wale mapapa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat wa azka salawati llahi wa taslimatihi ala almab'uth rahmatan lil alamin Wa hujjati llahi ala alkhalqi ajma'in, nabiy arrahma wa imam alhuda, alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Uhayikum bitahiyati alislam alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa min ajabin anni ahinnu ilayhim wa as'alu anhum man laqitu wa hum ma'i wa tatlubuhum aini wa hum fi sawadiha wa yashtaquhum qalbi wa hum baina adlu'i. Hadirin, tupo katika mawanja ya kidini, mawanja ambayo kinachosemwa kinakuwa ni mashiko kwa yule ambaye kwa sasa ndio anaanza kukisikia, na pia kinachosemwa kinakuwa ni ukumbusho kwa yule ambaye tayari ameshakisikia. Balaa kubwa tulionalo zama zetu ni kwamba wanaosikiliza wapo namna mbili. Kuna wanaochukua wakatumie na kuna wanaochukua ili warudishe. Na waomba ndugu zangu, muchukue mkatumie, msichukue ili mturudishie. Kinachotarajiwa kurudishwa baada ya kuchukua mwenye kuchukua ni swali litakalokufahamisha wewe umeelewa zaidi au haujaelewa. Na maswali wenyewe wapo wa kuwauliza. Dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye yeye ni mwakilishi, ambaye yeye ni kiumbe bora, ambaye yeye kwetu ni mwalimu, imekuja kutuweka sawa katika maisha tunayoishi. Kama si yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuja kutuweka sawa katika maisha tunayoishi. Kuna mambo katika maisha ni mfumo wetu, lakini kuna mambo katika maisha ni mfumo aliotufanya tuwe tuko hai sasa hivi. Na mfumo wa ambao wametufanya tuwe hapa sasa hivi katika Uislamu wetu ndio mfumo wenye kheri na sisi zaidi kuliko ule mfumo ambao tunajiwekea wenyewe. Mara nyingi sisi tunapenda kujiwekea mifumo yenye maslahi na sisi, hata kama mifumo tuliowekewa ina maslahi zaidi na sisi. Kumbe yale tunayoyaona yana maslahi na sisi ndio yenye madhara zaidi na sisi. Mojawapo katika yenye madhara ambayo tumejiwekea ni kawaida, bila ya kuchunga kwamba kawaida hiyo ni yenye kudhuru, madhara ambayo yanapatikana duniani na madhara ambayo yanapatikana akhira. Nalo hilo ni riba. Riba, kabla sijaelezea kilugha na kiistilahi, nitapenda kuelezea kwa nini imekatazwa. Tutakapoeleza riba ni nini, kabla kueleza kwa nini imekatazwa, inawezekana baadhi yetu tukaondoka na faida kwa kujua kumbe riba ni hiki sio hiki. Lakini ukieleza madhumuni ya kukatazwa na uharibifu wake, inawezekana baadhi yetu tukaondoka kwamba naacha riba kwa sababu yale madhara, si kwa ajili ya kuwa nimejua riba ni nini. Na nitapenda katika maelezo yangu au majibu yangu ya maswali mawili niliyoulizwa nitumie sana lugha ya Kiswahili kama nilivyoanza kuitumia, kwa sababu tu tuliokusanyika ni Waswahili, na bahati nzuri nidhamu sana inaninyima uhuru wa kuangalia wale walio mbele yangu. Lakini lao ingekuwa tuko wenyewe huko, basi alhamdulillah mambo ingekuwa zaidi. Madhara ya riba. Dhara la kwanza ni kwa sababu tumekatazwa na Mungu. Aliyetuumba ametukataza riba. Riba ambayo Madhara yake ni ya hapa duniani na ya kesho akhera. Tukianza na madhara ya duniani ya riba, kwanza riba inaambukiza dhulma. Riba inaambukiza kudhulumu. Na kudhulumu ni moja kati ya mambo yaliyokatazwa na aliyetuumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La pili, madhara ya riba yanadhuru mfumo wa kiakili. Riba madhara yake ya hapa duniani yanadhuru mfumo wa kiakili. Utakapozoea chumo lako lipo kwenye riba, mfumo wa kiakili hautotafuta chumo lisilokuwa la kiriba. Hayo ni madhara ya pili ya riba. Madhara ya tatu ya riba, riba inakufanya usiamiliane na watu vizuri. Yule ambaye ulimwambia kwamba shika nyumba yangu hii, nina shida ya milioni 10, nyumba yenye thamani ya milioni 50, akakupa milioni 10, lakini baadaye unatakiwa urudishe milioni 70 au milioni 20. Hii inaambukiza kutoamiliana vizuri, kwa sababu ile wataawanu ala albirri wattaqwa haipo tena. Kusaidiana ya kutendeana wema, wema ambao tunasaidiana katika hawaij, istainu ala injai alhawaij bilkitiman, kule kukidhiana haja tena hakupo katika namna nzuri, kupo katika namna ya kupokonyana vitu kwa njia ya ulazima. Hapa hapata kuwa na muamala mzuri wa kheri katika maisha yako. Kwa hiyo haya ndugu zangu, kwa ufupi ni kwamba ni madhara ya duniani yanayo tuharibia mfumo wa maisha. Lakini madhara ya kiakhira ni kupigana vita na aliyekuumba, ni kumtangazia vita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo ya riba. Na hakika ni kwamba wengi waliofanya miamala ya riba au biashara za riba au chochote ambacho ndani yake kuna kanuni ya riba, basi vita vyao na Mungu vimeanzia hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin minallahi wa rasulihi. Enyi ambao wameamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu kupo katika kila lililoamrishwa na kila lililokatazwa. Lililoamrishwa kufanywa na lililokatazwa kukatazika nalo. Hapo pana kitu kinaitwa takwa. Hata usiposwali sana, kwa maana usiposwali zile swala za sunna, hakutokuwa na nisba ya kuambiwa wewe ni mcha Mungu kama huachi. Uweza ukaambiwa ni abid lakini si taqi. Lakini ukiwa taqi utakuwa ni abid, kwa sababu unafanya kila kilichoamrishwa na unaacha kila kilichokatazwa. Kwa hiyo moja ya ucha Mungu ni kuacha riba. Tukiwa sisi ni waumini tuiache riba, na kama hatutoiacha riba, basi fa'adhanu biharbi minallahi wa rasuli.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia, jueni kwamba mumetangaza vita vya Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Moja katika vita tulivyovitangaza ni kule kuwa wewe umechukua riba na sasa nyumba yako yapigwa mnada. Hujui, lakini hivi ni vita vya Mungu. Na vita vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya vita vyovyote unavyovijua wewe hapa duniani. Vinadhuru nje yako na ndani yako. Vinadhuru unachokifahamu na usichokifahamu katika maisha yako. Vinadhuru mujtamai wako na watu wengine. Kama leo inapigwa mnada nyumba yako, huna pa kwenda kuishi. Kama leo gari unaoitembelea ni ya mkopo wa riba, mafanikio yako yako wapi? Kama leo nyumba unayoijenga ni kutokana na mkopo wa riba, utapata nini katika makazi yako katika hiyo nyumba zaidi ya kuambulia dhambi? Maajali yanayotokea mabarabarani kwenye magari mengi ni ya mkopo wa riba. Ndiyo hayo tunayokutana nayo katika mambo ya riba na mengineyo mengi sana ambayo ni madhara ya riba. Ukiachilia madhara tutakayokwenda kutana nayo akhera, ambayo ni vita hivyo pia vya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yanayoamrishwa na kuacha yale yanayokatazwa. Riba kilugha wanasema ni alfallu wa ziyada, ni kile kilichobakia na kile kinachozidishwa kilugha. Katika muamalati kuna mambo yanafanyika ndiyo yanasababisha mambo hayo kuambiwa hii ni riba. Kwa wale wafanya biashara, unaponunua kitu chenye thamani ya 10,000, ile ni thamani yake ya asili. Thamani ile ya asili ukenda wewe ukaiuza kwa shilingi 20,000, maana yake kuna ziada ya 10,000 nyingine. Hapa itakuwa kile kilichozidi ni riba, na ndicho kilichokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano wa riba katika mathalan madeni, umekopa shilingi 20,000 lakini unatakiwa kurudisha shilingi 30,000 au 25. Hii tano ulimkopa nani? Hii tano ni ile ziada inayokatazwa ambayo Kiswahili tunaita riba. Na hii ndio yenye madhara yote haya tuliotangulia kuyasema. Hiyo ndiyo riba. Lakini riba kiistilahi ya wanazuoni, na tukisema kiistilahi ya wanazuoni ni kupitia maimamu wetu wanne: Imam Adham Abu Hanifa, Imam Maliki na Imam Shafi'i na Al-Hanbali. Haya madhehebu haya yote wamepatana, ijapokuwa wamekhtalifiana kidogo, lakini wamepatana kwamba riba haifai. Kwa namna hii tunaizungumzia sisi, ijapo kunaweza kukazungumzwa kwa namna nyingine ambayo si hii niliyoizungumza mimi, kwa maana ya maslahi mengineyo. Narudia hapo, hawa maimamu wanne wote wamepatana kwamba riba haifai, kila mmoja kwa maelezo yake, lakini inawezekana kwa maelezo mengine yasiyokuwa haya ikaja kuelezwa riba kwa maslahi mengine. Sheikh Muharram, umenielewa hapo? Kwa hiyo ndugu zangu, Hiyo niliyoieleza ndiyo riba, na istilahi ni kuzidi asili katika bei au deni au muamala mwingine wote unaofanana na kile kitu thamani yake. Hicho kitakachozidi kinaitwa riba, na riba ni haram. Riba ni katika mubiqat, katika yale madhambi mabaya makubwa 7 ambayo yanasababisha machukivu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na riba ikiwemo. Imezoeleka kwa kawaida ya Kiswahili au ya maisha yetu ya kikawaida tunayoishi, kinaweza kikafanywa kidogo kitu kikubwa kwa maslahi ya wakubwa, na kinaweza kufanywa kikubwa kitu kidogo kwa maslahi ya wakubwa. Imezoeleka katika maisha yetu tunayoishi, kinaweza kufanywa kitu kidogo kikawa kikubwa kwa maslahi ya wakubwa, na kitu kikubwa kikawa kidogo kwa maslahi ya wakubwa. Wakubwa kina nani? Hapo nyinyi wenyewe mtatia saini. Kikubwa kilichofanywa Allah katika kukataza riba kinatakiwa kiwe kikubwa mpaka katika maisha yetu ya kawaida. Tunaposema shirki ni katika madhambi makubwa, na leo ukitaja mtu uambie huyu kafanya shirki, kila mmoja sema wali'iyadhu billah, wali'iyadhu billah, wali'iyadhu billah. Huyu kaua, kila mmoja sema wali'iyadhu billah. Huyu katukana mama au baba, kila mmoja asema wali'iyadhu billah. Na hayo yote ni katika madhambi makubwa. Lakini pia miongoni mwa madhambi makubwa mfano wa hayo niliyoyataja na riba. Kwa nini kwenye riba hakuna mtu tukitaja riba anayesema wali'iyadhu billah, wakati imewekwa katika mafungu au katika sehemu ile yaliyowekwa madhambi makubwa? Hapa ndugu zangu, tunatakiwa tuzinduke kwa kiasi kikubwa sana kwa kuiona riba ni sehemu ya madhambi makubwa, kwa kuiona riba ni sehemu ya yale ambayo yatatu maisha yetu ya duniani yawe ni mabaya na maisha yetu ya akhira yawe ni mabaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ijapo Sheikh nimesahau kueleza riba imegawanyika mafungu mangapi? Dakika mbili. Inshallah.
La ziada baadaha.
Inshallah khair. Riba wanazuoni wameigawanya kwenye mafungu matatu. Kuna riba al-fadli na kuna riba al-qarli na kuna riba an-nasi'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kitu cha kwanza nilichokisoma kwa msemaji kabla ya yale aliyoyasema. Kitu cha kwanza nilichokisoma kwa msemaji kabla ya kile alichokisema, nimesoma kitu kinachoitwa malezi. Kubwa kanifundisha hilo, elimu kulelewa. Jua utakavyojua, lakini ukiwa na watu, sio kwa sababu shekhe wako wewe ni shekhe mkubwa sana, sio kwa sababu babako wewe ni mtu mkubwa sana, sio kwa sababu wewe una cheo kikubwa sana. Kuwa mtawadhi, man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Angalia misamiati aliyotumia. Watu walio mbele wananyima uhuru kujifaragua. Siwezi kujifaragua kwa watu waliokuwa huru. Sisi talabatul ilmi kupitia Hili tunahitajika kujifundisha kitu, na utaalamu wa kusikiliza ni kuanza kumsoma msemaji kabla anachokisema. Mda mwingine unapata hamu ya kusoma kwa vile alivyo msemaji. Mda mwingine unaisikitikia elimu kwa sababu ya yule. Mbona elimu siko vile alivyo sema, hii Force King huyu jamaa hata fanani na hii. Ndio pale wanasema huyu jamaa angekosa kusoma dini sio angekuwa nani huyu? Sio angekuwa jambazi. Sasa hili vijana wenzangu, talabatul ilmi, wallahi tujifundishe. Jambo la pili, mimi napenda sana niqat. Katuambia dhulma nini, lakini nawapa ujumbe, inawezekana ulisinzia wa message ukawa unasoma. Jamani, kumbe riba ni msingi wa dhulma. Katika vyanzo vya dhulma mojawapo ni nini? Riba. Twadhulumiana, moja katika vyanzo hivyo ni riba. Kama twamuogopa Mungu, twaogopa hasira za Mungu, moja katika tukimbiza, tuikimbie riba. Mimi nilimsikia hivyo, lakini nikamsikia kung'ang'ania riba kumbe ni katika mambo yanayobwetesha watu kutafuta shughuli salama, shughuli sahihi. Yaani ni njia shortcut tumeiona ya kupata. Nikimkopesha Shekhe Kidago milioni 5, baada ya mwezi arudishe milioni 6, mimi nalala mpaka sasa. Kumbe tunatakiwa tu katika kutafuta riziki kama tunatakiwa kujitutumua kutafuta pepo. Tuache njia za shortcut. Tulipozoea njia za shortcut ndipo tulipokuja na mifumo ya kuacha kuoa. Hii inachelewesha amali. Wakati nikimuonyesha 5,000 tu tunakutana pale. Hii ni mazoea ya kupenda shortcut. Lakini katika jumla ya hasara balaa la riba, kumbe riba inaua ibada ya kusaidiana. Tunakuwa wasusuavu, yani mtu kakwama anakuja kukuomba msaada, pole sana, lakini nitakupa 100,000, baada ya mwezi mmoja rudisha 150,000. Yani mtu anakuwa mkavu wa moyo, ana tatizo kuuguliwa, uwezo wa kumsaidia nao unaona hapa hapa masaibu min inda min fawaid. Hivi inakwama sauti yangu au hizi muyuki? Jamani, hii tutapambana betri au betri za 50 50 hizi. Kusaidiana ni ibada. Tukipenda riba, nyoyo zinakuwa kavu, tunaacha mfumo wa kusaidiana. Shekhe, tunakushukuru. Mungu akubariki wewe pamoja na sisi wasikilizaji wako, akufungue katika ilmu wewe pamoja na sisi, na kupitia hili, kupitia ibada hii twamuomba Mola iwe sababu ya kutuingiza katika jopo la waja wema.